Ukatili dhidi ya wanawake na wasichana unasalia kuwa kitendo cha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu hapa duniani, ukiathiri zaidi ya wanawake milioni 1.3 milioni, na hii ni takwimu ambayo haijabadilika kwa zaidi ya muongo mmoja sasa. Baadhi ya wazazi wametajwa kuwa na tabia ya kuzuia watoto wao wasiseme pale wanapofanyiwa vitendo vya ukatili, wala wasihoji kwa watu na hata viongozi kuhusu vitendo hivyo.
Katika jamii nyingi za mkoa huu na mikoa mingine nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla, wamekuwa na mitazamo hasi pamoja na kuficha baadhi ya mambo ambayo yanaiaffect jamii yetu ya Kitanzania, ikiwemo ni masuala ya ubakaji, ulawiti, ambapo wazazi wengi wa Kiafrika huwa wanawazuia watoto wao wanapofanyiwa matendo ya kikatili wasiende kusema wala kuhoji.
Kwa kuona ukubwa wa tatizo hili, shirika lisilokuwa la serikali la ICAN Tanzania limekuja na mkakati wa kuelimisha wanafunzi wa shule sekondari Kiteto, Bwekalo, Partimbo na Kibaya kuwa na mtazamo chanya wa kukabiliana na vitendo vya ukatili na wawe mabalozi kwa wenzao.
Shirika la ICAN linajihusisha katika utoaji elimu, kuhamasisha umoja na kuwezesha katika kupambana na vitendo vyote vya ukatili dhidi ya watoto na hasa wasichana na wanawake. Mafunzo haya ambayo tunaendesha sasa hivi ni kwa ajili ya kuwasaidia vijana wanafunzi wa shule za sekondari kusimama kama mabalozi. Mafunzo haya yanafanyika kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Delaware chini ya ufadhili wa programu inaitwa Mandela Washington Fellowship, ambapo ndugu Steven ambaye ni profesa wa Chuo Kikuu cha Delaware amefika hapa kushirikisha ujuzi wake katika kile tunachoita communication skills and leadership skills.
That are wrong in their society, especially violence against girls and women.
Anachokisema ni kwamba amekuja hapa kuwafundisha vijana na mabinti jinsi gani ya kusema hapana pale inapohitajika.
Against women and girls and against sexual assault. I want these students to feel strong enough to stand.
Je, kwa sasa hali ikoje kuhusu vitendo vya ukatili?
Watoto wanabakwa, watoto wanafanyiwa vitendo viovu, watoto wanalaitiwa. Na hivi vyote unakuta watoto wanashindwa kusema.
Tamaduni zetu au mila zetu, kwamba unakuta mtu akielezea labda mjomba wake au mzazi wake, mama au baba kafanya tukio fulani kwa kikatili kwake ambalo linamuumiza, lakini kutokana na kile kivuli kwamba kuna ile sauti, ndo tunapongelea kivuli.
Nimejifunza ya kwamba kuondoa shadow au kuovercome shadow yangu kwa njia tofauti tofauti.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.